Umekuwa ni uwanja wa machinjio. Tusahau mechi moja tu ambayo itaka kuharibu hiyo historia. Vipi tuna focus?
Kwa kutengeneza kikosi imara na bora ambacho kitakuwa kwenda kushindana katika mashindano.
Hilo swali ningependa tuijibu siku nyingine. Focus ya leo ni mechi ya Red Arrows. Tunataka ushindi
Jamani, kuna swali jingine?
La mwisho,
mechi ya Red Arrows.
kuna wakati Simba inapokuwa haipati matokeo mazuri, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda Simba wameacha kuwekeza kwenye, wanawekeza zaidi kwenye mpira ndani ya uwanjani, lakini kuna vitu ambavyo hawavifanyi nje ya uwanja. Tunajua soka la Afrika liko hivyo. Kwenu ikoje?
Naona ile sio swali husika ukiangalia mechi ya Red Arrows. Kama hamna maswali,
Haya jamani, asanteni.
Ngoja jibu, kuna nyongeza miaka
Eh?
nguvu ndo ile ile. Mashindano ya kimataifa ndo njia pekee Simba kufanikiwa kifedha, kufanikiwa upande wa brand na kufanikiwa ukiangalia nchi kwa ujumla. Tumeona kwamba Simba ndo inabeba nchi. Tunajua kwamba tuna wajibu wa kuwakilisha Tanzania na uwekezaji kwenye kombe Champions League na Confederation ndo ile ile. If not hapa, kwa sababu tumeteleza, tutawekeza zaidi, kwa sababu tumejua kwamba hapa tulikosea. Tunatafuta watu kuongea na wachezaji, tunatafuta njia sahihi ya kuongeza dawa na motivation, kwa sababu tunajua hii ndo sehemu pekee ya sisi kama club tufanikiwe, kwa sababu tuna malengo mbalimbali: kujenga brand, kufanikiwa kwenye mechi za kimataifa, kupata hela zaidi. Na ukiangalia target zote kwa ujumla, Champions League na Confederation Cup is the right path kutusaidia kufika na kutimiza malengo yetu. So bado tunaendelea kuwekeza vile vile, if not tumezidisha. Swali nyingine ni kufika kwenye semi final ya CAF Confederation Cup. Nakumbuka tulikuwa na lengo la semi final ya Champions, we still want, bado tunataka semi final ya Confederation Cup. Tunaona kwamba kama Simba tuna uwezo, sio kwamba ni mechi rahisi, ni mechi ngumu. Leo tungecheza na Ruvu ni mechi ngumu, tukicheza na Red Arrows ni mechi ngumu. Kila timu Simba ambayo itacheza nalo ni finali, sababu kila mtu anaona, especially timu pinzani, ndio njia pekee unaweza kupata usajili Simba. So kila mechi ni ngumu, na hawa pia wanatafuta soko, sio kwamba wanataka mafanikio tu, wale wachezaji pia wanatafuta njia ya kuingia Simba, kwa sababu wanaona Simba, ukiangalia kanda ya Africa na East Africa specifically, wanaona kwamba ndo kwenye maisha. So ni mechi ngumu, and our target remains the same, semi final, that's it. Tukienda juu zaidi tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Nasibu, ulikuwa na mkono.
Sawa. Ni kwanza niwapongeze kwa